Kenya yataendelea katika uwanja wa michezo ya gofu eneo la Rwika Mbeere Kusini mwa kaunti ya Embu. Mwenyekiti wa shirikisho la riadha wa kaunti hiyo Stephen Njeru aliandamana na wanakamati wengine kukagua uwanja huo na kuhakikisha kuwa wapo tayari kwa mashindano yajayo. Mashindano hayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 10 mwezi Februari katika kaunti ya Embu na wanariadha 60 watawakilisha mashindano hayo ikiwemo Mary Munanu, mshindi wa mwaka jana katika mbio ndefu za Portland nchini Marekani. Mbio zitakazohusishwa ni mbio za kilomita 10 kwa wanaume na wanawake, kilomita 6 kwa wasichana na kilomita 8 kwa wavulana. Wasichana wa umri wa chini ya miaka 18 watahusika katika mbio za kilomita 5 na kilomita 4 kwa wavulana chini ya umri hiyo. Aidha, kutakuwa na mbio zitakazohusisha watoto walio chini ya miaka 10 na pia waliozidi umri wa miaka 40.
Siku ya leo tulikuwa tumekuja kukagua uwanja kwa sababu ya cross country yetu ya regionals ambayo itakuwa tarehe 10. Uwanja wetu tumeupima na uko sawasawa. Tumepata barriers nne. Kuna barrier moja ambayo tunaweka maji, kuna ingine nayo tunatengeneza mlima na zingine nazo tunaweka nyasi. Kwa hivyo uwanja wetu ni bora. Kama vile tulisema wakati mwingine tunataka tuone kama nationals za next year zitakuwa hapa kwetu Embu. Tunaomba tarehe hiyo 10 mmoja wa national officials aje hapa atutembelee, hata yeye aone vile tumejipanga vizuri katika hii riadha yetu ya tarehe 10 February 20. Tuna vile tumepanga, tuko na wale watoto wandogo wa miaka 5 kwenda chini watakimbia 200 meters. Wale watoto wa miaka 10 kwenda chini pia watakimbia 600 meters. Wale wengine nao wa 15 kwenda chini watakimbia 2 kilometers. Sasa hapo tufungulie wale wengine wa under 20 seniors na masters.